Habari zenu ndugu zangu wa Kongomani popote pale mlipo, na karibu Kubwa Family TV hapa Cleveland, Ohio. Mimi ni Hussein Kubwa kuyachambua yale ambayo yanayoendelea nyumbani kwetu DRC. Taarifa njema ambazo tumezipata, serikali ya Marekani inayoongozwa na Trump imesanction Rwanda, imemwekea vikwazo Rais Kagame pamoja na jeshi lake, bila kusahau makundi ambayo yamepandikizwa huko nyumbani kwetu ya M23 kisiasa na serikali ya Rwanda. Hizi ni habari njema sana kwa sisi Wakongomani, na hili ni pigo kwa Kagame ambaye anayeitumia nchi yetu kuendeleza nchi yake. Hivyo ilikuwaje serikali ya Marekani baada ya kumuita Kagame hapo Washington DC na rais wetu Tshisekedi kusaini peace deal, dili la amani, aliwaacha waende watekeleze kile ambacho walikiandika kwenye makaratasi, lakini Rwanda amejifanya ni mtu mgumu sana kwamba yeye anaweza kafanya chochote ambacho anachokitaka. Hivyo wameanza kumpiga nondo. Hii sanction itamtoa Rwanda kwenye jumuiya ya madola, nchi zile ambazo zinazotumia dola za Kimarekani, Rwanda haitokuwepo, na hivyo Rwanda haitotumia dola kununua kitu chochote kile kama silaha, na ile mikataba ambayo iliyokuwepo wataifreeze. Kama kuna entity au kama kuna grupu lolote lile ambalo lilikuwa likishirikiana na Marekani kwa upande wa misaada ya majeshi na vitu vingine, itakuwa frozen, hamtakuwa mna kitu chochote, mikataba itavunjwa, hakuna uhusiano wowote ambao utaendelea kuwepo kati ya Rwanda na Marekani. Hivyo Marekani itawekeza nguvu zake Kongo kama ilivyosaini mkataba wa kwamba nyinyi Marekani njooni kwetu Kongo mkachukue mali kwenye mikono sahihi. Ndivyo alivyowaambia Tshisekedi, na dili ambalo Wakongomani wengi wamemcheka. Wakongomani wengi walisema kwamba ameuza nchi, pamoja na sauti miruzi ya nchi zingine za Afrika ambao haitakii Kongo iwe na amani, kuitumia Kongo kuwa kichekesho, kuwa mfano wa mambo mengi, kwamba vita inayotokea Kongo wanaitolea mifano, haitokuwa ni habari njema sana kwao, maana wanajua giant wa Afrika akiinuka mambo hayatokuwa mazuri sana. Kongo itainuka na nguvu sana, nchi ambayo inayotajwa maskini, lakini sio maskini kwenye nchi ambazo zilizopo maskini sana huko Afrika. Ikipata amani itakuwaje? Marekani akiingiza mambo yake au vitu vyake hapo Kongo itakuwaje? Tutapata watalii, tutapata barabara ambazo zitasafirisha hivi vitu ambavyo wanaenda kuchukua, na Kongo itakuwa na amani na maendeleo yatakuwepo na wananchi wetu watapata makazi. Mimi nina uhakika Marekani ikimaliza operation ya kumtoa M23 pamoja na hao wasaliti waliopo nyumbani kwetu, Kongo itatoka kwenye nchi ambazo ni masikini muda si mrefu sana. Kwa wale ambao mnaojua nini ambacho kinachoendelea, haya mataifa ya karibu yanatumia Kongo kujinufaisha wao wenyewe, na hizi habari za kumsanction Rwanda ni habari mbaya sana, na hivyo zitamkosesha Rwanda nguvu, kwa maana kama Rwanda inasapotiwa na Ufaransa na Marekani inasapoti sisi Wakongomani, ujue hiyo vita imeshaisha, sisi tumeshinda moja kwa moja, maana tutaletewa training za vita, tutapewa vifaa ili kuhakikisha tumemshughulikia Rwanda. Ilikuwa ni ngumu Kongo kumshughulikia Rwanda kama watu walivyokuwa wakisema, huku haya mataifa makubwa kama Marekani pamoja na jumuiya nyingi huku za Ulaya, manchi mengi yakisapoti kile ambacho kinachofanyika hapo Kongo ili wachote hizi mali kwenye njia haramu. Lakini sasa hivi Trump amerealize kwamba hizi mali alizokuwa anachukua ni haramu, kwa hiyo inabidi asaini mkataba na Kongo ili achukue hizi mali kiulaini. Sisi Wakongomani hatuna hasara yoyote kwenye hili dili, maana rasilimali ni zetu na amani tunaitafuta sisi. Kwa Mkongomani yeyote ambaye anacheka kile ambacho alichokifanya Tshisekedi, hawa sio Wakongomani wanaoitakia mema nchi yetu, maana hii vita ina muda mrefu sana na hakuna chochote ambacho sisi Wakongomani tulonufaika nacho kwa kusema kwamba kuna jambo lolote ambalo limefanyika kwa mali ambazo tulizonazo na umaskini ambao tulionao. Unaweza ukaona kwamba Rais Tshisekedi kufanya haya maamuzi, amefanya kati ya maamuzi mazuri sana ambayo ni kuleta amani nchini. Mambo yote haya maendeleo, biashara na vitu vingine vinakujaga pale nchi inapokuaga ina amani, kuna usalama. Mtalii anaweza akaingia Kongo akafanya tua yake na kurudi. Mtu yeyote ambaye anataka kuwekeza nyumbani kwetu anaweza kaja akaweka ofisi yake na ikawa haina changamoto yoyote. Hivyo kuwaweka wageni kwenye mifumo ya kusema kwamba mkijaribu kufanya jambo lolote hapa, chochote kinaweza kikatokea nchi yenu na nyinyi. Hivyo Kagame itabidi awe na tapatapa, na hakuna sehemu ambayo atakayokimbilia ambayo itakuwa na ukubwa, ambayo itakuwa na sauti, ambayo itakuwa na ushawishi kama Marekani. Uliambiwa utoe majeshi yako Kongo, rais wa Rwanda, ukakataa, ukacheka Kongo, ukakana kwamba hao watu wanaosemekana kwamba ni wa Kongo, ni Wanyarwanda huko Kongo, wewe hauna uhusiano nao hata chembe chembe. Baadaye walivyokupress ukakubali, na hivyo ulivyokubali ulijiingiza kwenye mtego wa Marekani, na hivyo nondo hizo zimeanza kukuangukia na mengi atakuja ukifikiri huu ni mchezo ambao Marekani anafanya. Marekani anaga mchezo. Kile ambacho anachokitaka anataka akipate kwa usalama bila changamoto yoyote ile. Sasa ukileta vita sehemu ambapo yeye anachukua rasilimali zake kama huko Goma, huko Fizi ambapo yeye ndipo anapotarget, ukileta vurugu nchi yako itaunguzwa ndani ya muda mchache sana. Sasa watu ambao wanajifanya wanajua siasa za Afrika na kucheka Kongo kwamba mmeiuza nchi, sio Kongo tu ambayo imeiuza nchi. Unaweza ukaangalia nchi nyingi za Afrika, rasilimali zao zinamilikiwa na watu kutoka Dubai, watu kutoka China, watu kutoka sehemu mbalimbali. Watu tu wanachagua nani achukue rasilimali ambazo zipo kwenye nchi husika na nani atakayefaidika. Sasa aliyekuwa anafaidika na mali ambazo zilizopo Kongo ni Rwanda, na huu ndio mwisho wake, na mwisho wake utakuwa ni mbaya sana. Utamfanya Rwanda asiendelee au asipige hatua za kimaendeleo, maana Rwanda hana chochote ambacho anaweza akategemea mzungu haje kwake achukue. Alikuwa anategemewa kwa kufanya huo wizi, kupeleka watu kule, kuua watu, kuchimba madini, kupeleka Rwanda ili kusafirisha kwenye haya mamiji ambayo hizi cobalt zinahitajika kufanya mambo mengi, energy nini, hata baadhi ya silaha za nuclear ambazo zinazopigana vita huko Iran zinatumika kufanya hivyo. Kagame, huu ni muda wa wewe kurestrain, ni muda wa wewe kukubali kuzidiwa ujanja na Tshisekedi. Tshisekedi amefanya diplomatic system ya kuhakikisha amepambana na Kagame, maana hii ndo mifumo ambayo Kagame alitumia kuitawala, kuinyang'anya, kuibagaza, kuua wananchi wa Kongo, huku umoja wa kimataifa na haya mataifa makubwa yakikaa yanaangalia na kutokupigia kelele haki za binadamu, bali kupigia kelele za haki za binadamu kwenye nchi tofauti tofauti za Afrika na kuacha Kongo wananchi wake wauawe, damu zimwagike, huku wakichota mali kiulaini. Lakini Tshisekedi ameamua kutumia huu mfumo wa diplomasia kwenda kutembea kwenye nchi mbalimbali ambapo wakongomani wengi walisema kwamba anapoteza hela, lakini mimi nimezipongeza hatua zake za kusubutu kukubali mikataba na Marekani kuitafutia amani nchi yetu ya Kongo, hasa huko kwenye upande wa Fizi. Wale ambao wanaoishi sehemu tofauti na Fizi wanaweza wakasema kwamba Kagame amemuingiza nani Tshisekedi mkengeni, hatoiweza hii mifumo ya vita. Lakini Tshisekedi alifanya kitu kizuri kusanction Rwanda kwenye jumuiya ya madala Afrika na dunia ni kitu kizuri sana, maana hizi silaha ambazo zinazotumika kwenye mauwanja ya vita zinanunuliwa kwa madala ya Kimarekani. Kwa hiyo Rwanda hatakuwa anapata equipment kutoka sehemu nyingi sana. Kwa hiyo atakuwa na hali ambayo haitakuwa nzuri kutokana na vifaa ambavyo vinaweza vikamsaidia yeye kuendeleza vita vitakuwa vipo, na vitu vyote ambavyo alivyokuwa akivipata kutoka Marekani havito kuja tena nchini Rwanda.
Grupu zote ambazo zipo hapa Marekani zinazosaidia hayo makundi yanayopigana huko Kongo, akaunti zake zitakuwa frozen. Pesa zote ambazo zilikuwa kwenye mikataba kati ya Rwanda na Marekani, Marekani aisha freeze, aishachukua hizo hela, aisha nyang'anya hizo hela. Hivyo atajua wapi atakavyopeleka hizo hela. Lakini Rwanda watakaa wanaongea ongea, lakini kitu ambacho atakifanya sasa hivi ni kurudi nyuma na kuondoka kabisa Kongo. Maana wasipofanya hivyo wategemee vita kufika nyumbani kwao. Sasa huu ni muda wa Kongo kutamba. Haitokuwa ni rahisi au amani haitopatikana kiurahisi, lakini hii ni hatua nzuri ambayo sisi Wakongomani inabidi tuwe optimistic, tuwe na matumaini kwamba amani inaweza ikapatikana sasa hivi tulivyomkaribisha Marekani atawale asilimia nyingi za rasilimali ambazo zipo nchini kwetu, huku wakija kufanya mambo yao kwa amani. Hawatofanya prosesi zao, hawatojenga vitu vyao vya kupeleka hizi mali sehemu ambapo kuna vita. Ndio maana walikuwa wakitumia Rwanda, maana watakagi vurugu, wanatakaga waje wachukue kile ambacho wanachokichukua kwa amani na waondoke. Kwa hiyo ili wafanye mikakati yao vizuri ni kuhakikisha maeneo haya ya Uvira, Fizi, Goma, Bukavu hakuna vurugu yoyote, hakuna yoyote ambaye anayefanya nywe. Kwa hiyo haya makundi yatatoweka. Marekani akipania na huu mkataba aliosaini akiufuatilia kama vile anavyotaka na najua atafanya hivyo. Kwa hiyo sisi Wakongomani tufurahie hii hatua ndogo ambayo ameifanya Marekani kwa nguvu ambazo alizotumia Tshisekedi. Wale mnaomdharau Tshisekedi, kuna siku mtakuja kumuona ni mtu ambaye anajitahidi, lakini kujitahidi kwake kukiwa kuna vikwazo vya kivita kama hivi, hawezi akafanya maendeleo yale sisi Wakongomani tunayoyataka. Hizi ni distraction ambazo Rwanda anazifanya kumfanya Tshisekedi aonekane afanye kazi kwenye masuala ya amani na masuala ya maendeleo ya nchi, huku yeye akitafuta atengeneze mtu ambaye anaweza akakaa madarakani ili afate kile ambacho yeye anachokitaka na aendelee kugawa rasilimali au kuiba rasilimali ambazo sio za kwake kihalali. Hizi rasilimali, haya madini ya cobalt 70% yanayotoka huko nyumbani kwetu ni mali ya sisi Wakongomani, sio mali ya watu kutoka Rwanda, sio mali ya Kagame, sio mali ya wale ambao wanaodai haki ya kupewa uhuru ya kuwa Wakongomani, wakati Mkongomani anajua yeye ni Mkongomani na hawezi akadai hiyo haki ya kuwa Mkongomani. Taarifa hizi za sanction kumuondoa Rwanda kwenye jumuiya ya madola ni habari njema ndani ya miaka 30 ya vita inayoendelea huko nyumbani kwetu. Ni hatua kwenye direction ambayo ni ya uhuru, ya amani inayokuja baadaye. Itakuwa ni process ndefu, lakini Marekani akisha saini kitu chake anakifuatiliaga kwenye mifumo ambayo yeye anajua, na hivyo inaweza ikamsababishia Rwanda mambo magumu sana. Rwanda ambayo itakuwa haina amani kipindi cha baadaye asipokubali kile ambacho alichoambiwa na Marekani. Mimi ni Hussein Kubwa na hii ni Kubwa Family TV. Kama nilivyowaambia, wewe mzalendo, wewe Mkongomani, usisahau kusubscribe channel hii, kunisupport ili tuwe tunajadili yale yanayoendelea nyumbani kwetu DRC na kumpongeza au kupongeza hatua anazozifanya rais wetu. Ingawa tunaweza tukaangalia utofauti wa Tshisekedi na Joseph Kabila unaonekana kwa macho, kwa sababu huyu jamaa anajitahidi, anasubutu, anajaribu kutafuta amani, tofauti na Kabila ambaye alikuwa amekaa na watch, anaangalia vita ambayo ilikuwa ikiendelea huko East pamoja na Sud Kivu ya huko nyumbani kwetu bila kufanya kitu chochote, bila kuchukua hatua zozote, huku Rwanda ikipora rasilimali za nchi yetu. Asante sana, tutakutana tena tukipata topic nyingine ambayo itatusaidia sisi kuijenga nchi yetu kwa pamoja. Asante.